Tunapozungumzia swala la kuwalipa waliokuwa wateja wa hizi benki zilizofungiwa leseni na Benki Kuu, kuna issue ambayo huwa zinakuwepo hapa katikati. Watu wengi wangependa kupata hela zao kesho au kesho kutwa, lakini kabla hujafanya hivyo lazima uhakikishe kwamba je, kumbukumbu za amana zilizokuwepo pale ziko sahihi? Na usahihi huo unaangalia vitu vingi. Kuna majina mengine yamekosewa, na wakati mwingine unakuta mtu alikuwa na akaunti tatu, lakini sisi tunazicombine zote ziwe kitu kimoja. Na wakati mwingine unakuta alikuwa anadaiwa vile vile. Sasa kama alikuwa anadaiwa, hatuwezi kumlipa hizo wakati yeye anadaiwa. Kwa hiyo kuna mambo ya kuconsolidate na kuhakikisha kwamba kumbukumbu zimekaa vizuri. Sasa zoezi hili ugumu wake, kwa sababu watu wanaoingia pale unakuta hawakuwa wafanyakazi wa pale, wanakuwa na changamoto ya kupata kumbukumbu zilizo sahihi. Unaona? Na kingine inategemea sana, je, kuna wateja wangapi benki hiyo? Unaweza ukakuta benki ilikuwa na wateja 7,000. Sasa lazima upitie kumbukumbu 7,000. Na benki hizi zimefungiwa kwa pamoja benki kama tano kwa mpigo. Sawa. Lakini haina maana kwamba tutachukua moja tunamaliza tunaenda nyingine tunamaliza, hapana. Zote hizi tumepeleka team zinafanyia kazi. Na labda watu wengi ambao wangependa kujua muda gani hasa hasa, maana hilo ndio swali la watu wengi kwamba muda gani itatumia huo uhakiki. Kwa kutolea mfano, benki kama Mbinga ambayo tulichukua kama miezi miwili ikawa tayari na tukaanza kulipa. Kwa hiyo huo ndio muda ambao tunaukadiria, ni kadirio, kwa sababu huwezi kujua utakumbana na challenge za aina ngapi katika kila benki unayokwenda kufanyia nini uhakiki. Lakini tunatarajia kipindi cha miezi miwili toka zilipofungiwa zinaweza kuanza kufanya nini kulipa.
Mkurugenzi, labda idadi ya muundo wa bodi yako watu 11 inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu labda zinazochelewesha swala hili kufanyika.
Hapana, tunapofanya kazi hizi tunashirikiana na BoT. Kwa hiyo tuna timu za kutosha.
Labda kama bodi ya Amana, ushauri wenu kwa benki ambazo zimesalia, kwa sababu inavyoonekana kwamba kuna nyaraka muhimu ambazo zinatakiwa zikae sawa ili kuweza kurahisisha endapo itakuja kutokea kama ilivyoikuta hizi benki tano.
Sasa hilo kwa kweli huwa masuala ya record keeping ya benki huwa yanakaguliwa na Benki Kuu. Kama kuna matatizo ya record keeping wanashauriwa nini cha kufanya. Lakini sisi tunapoingia pale huwa mara nyingi tunajaribu kujihakikishia kwamba tusije tukamlipa mtu ambaye anadaiwa au tukamlipa mtu asiyekuwa na amana. Kwa hiyo kuna kuhakiki kumbukumbu za kwamba wewe ni nani, ni kweli ulikuwa na pesa hapa. Na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vinajitokeza pale. Mtu anaweza kukuta labda alikuwa na pesa, lakini kumbe ile pesa ameipledge kwenye sehemu nyingine na ana mkopo. Kwa hiyo kujua yote hayo lazima uhakikishe kwamba kumbukumbu zimekaa sawa, na wakati mwingine inaweza isichukue hata muda mrefu, kwa sababu kama system zimekaa vizuri, mnapitia mkishajiridhisha, basi mnasema hapa tunaweza kuanza. Kwa hiyo
Labda mkurugenzi, kwa faida ya mtazamaji, anaweza kawa anasema labda Tanzania sasa hizi mabenki yamekuwa yakifutiwa leseni kwa sana. Labda kwa kumtoa tu tahadhari, umetupa taarifa kwamba kutoka mwaka 1994 ni benki 10 tu, na ukilinganisha Tanzania na nchi nyingine, hali hii ya ufungiwaji wa mabenki Tanzania tuko wapi?
Swala la kufungiwa mabenki linategemea sana na hali ya uimara wa mfumo mzima wa nchi hiyo. Lakini pamoja na uimara, inaweza ikatokea mambo yanayotokea nje ya nchi yakasababisha mabenki yapate matatizo. Na kwa hiyo sisi kufungia benki 10, Tanzania kuwa na mabenki 10 yaliyoanguka kwa muda mrefu namna hiyo inaonyesha tu kwamba udhibiti ni imara, usimamizi ni imara. Kuna nchi nyingi tumeshaziona zina mabenki mengi yameanguka, lakini unashindwa kuelewa kwamba ni usimamizi au ni mazingira mengine tofauti na usimamizi yanatokea nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tunajiona tuko imara kuliko nchi nyingine.
Asante.